Mumesikia hata juzi anasema anataka kugeuza sheria, ati hiyo sheria, ati nyinyi watu wa Kakamega mkishapiga kura, ati hiyo kura haitumwi na kompyuta, ati hiyo kura OCPD na chief wanabeba wanapeleka Nairobi kuhesabu Nairobi. Mtakubali hiyo kweli? Na kuna jambo lingine, and Deputy President and Musalia Mudavadi, nataka kutoboa siri moja hapa, na najua nikitoka hapa mtatafuta mimi mwende mshike mimi, lakini mimi natoboa. Niseme nisiseme? Kuna watu ambaye pia nitataja majina, wanapanga next week kufanya jambo mbili ndio ikosanishe Musalia na Ruto. Jambo la kwanza wanapanga kufanya, wanapanga next week ati mtu aende kotini High Court, aende afile kesi ya kusema kwamba ati naibu wa rais hajakuwa akienda kwa ofisi miezi 8 sasa, ati haezi simama urais under chapter 6. Wanataka kupeleka hiyo kesi High Court, alafu waseme ni Musalia amepeleka, ndio Ruto na Musalia wakosane. We want to tell you the deep steps ya kwamba hiyo propaganda ambayo mnatumia na intelligence, ati mwende mfile kesi nyinyi wenyewe ndio mkuje mkosanishe Musalia na Ruto. Sisi tumesema hakuna kitu itatenganisha Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Kesi ya pili, niseme msiseme, next week hapa Kisumu wamepanga kupitia wakili mmoja anaitwa John. Huyo wakili ati anaenda kuweka kesi ya treason, ati waende washtaki Raila treason, kwa nini aliapishwa, ndio akuje kwenyu hapa aanze kufanya kitu inaitwa sympathy votes, ati alie aseme ati Mudavadi na Ruto ndio wamepeleka hiyo kesi huko, ati wakichaguliwa watafunga huyo mzee. Mimi ningependa kuambia Uhuru Kenyatta and your intelligence system ya kwamba kesi ya treason, it is the republic against the person who has offended the republic. Wewe Uhuru Kenyatta, kabla ulete hiyo kesi ya sympathy ya Raila, utuambie wewe Raila na Uhuru, kwa nini mlishtaki Miguna Miguna na mmemfukuza kule na Raila anakula supu peke yake?